Hasara nne za kutokutunza kumbukumbu katika biashara. Wafanyabiashara wengi na wajasiriamali wengi wamekuwa wakidharau na kupuuza kutunza kumbukumbu za biashara zao. Wanasahau kwamba moja ya faida ya kutunza kumbukumbu katika biashara inakusaidia kukuonyesha dira na mwelekeo wa biashara yako. Katika maisha ya biashara, usipojua ulipotoka, sio rahisi kujua unapokwenda. Sasa tukaangalia hasara nne ambazo kama mfanyabiashara unaweza ukazipata kama usipotunza kumbukumbu katika biashara yako. Hasara mojawapo utakayoipata ni kutokujua kama unapata faida au hasara. Katika maisha ya biashara kuna kununua na kuuza. Kwa hiyo kuna vitu unavinunua kwa bei fulani ili uje uviuze kwa bei fulani. Usipokuwa na utaratibu wa kutunza kumbukumbu, sio rahisi kukumbuka kwamba hiki kitu nimekinunua kwa bei fulani na natakiwa nikiuze kwa bei fulani ili niweze kupata faida, na matokeo yake utakuwa unapata hasara taratibu, kwa sababu umenunua vitu vingi kwa wakati mmoja na hukuvirekodi. Kwa hiyo itakupelekea kupata hasara taratibu kidogo kidogo, na itakupelekea biashara yako kuwa inakufa taratibu, kwa sababu haukutunza kumbukumbu. Huwezi kujua ni wapi unapata faida na wapi unapata hasara. Lakini hasara ya pili utakayoipata usipokuwa na utaratibu wa kutunza kumbukumbu ni kutokukumbuka wadeni wa biashara yako. Biashara zote siku zote huwa zinakuwa na wadeni wake, wale watu wanaokuja kuchukua bidhaa kwa mkopo. Kwa hiyo usipokuwa na utaratibu wa kurekodi, sio rahisi kukumbuka ni nani alikopa, alikopa kiasi gani na anatakiwa alipe lini. Kwa hiyo itakupelekea kwamba utajikuta biashara ina madeni mengi ambayo huyakumbuki, itakupelekea biashara kufa taratibu taratibu kulingana na yale madeni ambayo hayajalipwa, kwa sababu hukumbuki ni nani alikopa kiasi gani na alikopa lini. Lakini hasara ya tatu utakayoipata ni upotevu wa fedha bila kujua. Mswahili hakuwa mjinga au muhenga hakuwa mjinga aliyesema kwamba mali bila daftari huisha bila habari. Kwa hiyo usipokuwa na utaratibu wa kutunza kumbukumbu, utajikuta unaweza ukachukua kiasi cha fedha kwenye biashara yako kwa ajili ya matumizi yako binafsi na kusahau kuirudisha. Tayari hapo kiasi cha fedha kinakuwa kinapotea bila wewe kujua, kwa sababu ulichukua, hukumbuki ulichukua lini na shilingi ngapi, na unatakiwa kukirejesha kile kiasi, kwa sababu kurekodi tayari ni hasara, biashara inaenda inakufa taratibu. Nataka nikupe msemo mmoja unasema kwamba sio kila biashara inafanikiwa kwa siku moja na sio kila biashara inakufa kwa siku moja. Hasara ya nne utakayoipata ni kutokujua ni vitu gani vinauzika sana, vitu gani haviuziki sana. Ukiwa na utaratibu wa kurekodi na kuandika kumbukumbu zako, itakusaidia kwamba kitu gani kinauzika sana na kitu gani hakiuziki sana, ili vile vinavyouzika sana uvinunue kwa wingi na vile ambavyo haviuziki sana unaweza hata ukavipunguza au ukaachana navyo, kwa sababu jukumu lako ni kuuza na huwezi kuuza vitu ambavyo haviuziki. Duka lako sio store, duka lako ni duka ambalo linakusaidia kuweza kuuza. Lakini kitu kingine na cha muhimu, itakusaidia kujua ni vitu gani wateja wako wanaviulizia sana na wewe hauna, kwa sababu hapa itakubidi uwe kila mteja anachokuja kukiulizia ambacho hauna unakirekodi. Mwisho wa siku utakuja kujua kwamba hivi vitu vinahitajika sana na mimi sina. Kwa hiyo kama huna utaratibu wa kurekodi, sio rahisi kujua kwamba ni vitu gani vinahitajika na ili niweze kuviongeza. Leo nimeamua nikuletee hizo hasara nne ambazo utazipata usipokuwa na utaratibu wa kutunza kumbukumbu. Jambo muhimu na jambo zuri la kukukumbusha, anza kuandaa daftari la kutunza kumbukumbu ili uweze kuepukana na hizo hasara nne ambazo nimelitoa. Asante na karibu tena.